Shalom. Dhambi usipoitubia utalipa gharama yake hata kama miaka 10. Chochote ulichokifanya ni mbegu, utakivuna baadaye. Siku moja nakumbuka miaka 10 imepita, nilienda kufanya semina Ngaramtoni kwa mtumishi wa Mungu mmoja. Nilikuwa nimeambatana mtumishi mwingine wa Mungu, amenialika tufanye semina pale wote. Wakati tunafanya semina siku 6, siku ya 7 ilikuwa Jumapili, tunamaliza semina, tukakuta pale kanisani kuna ndoa inafungwa. Ile ndoa ilikuwa inafungwa kijana mmoja ambaye ilisemekana anafunga ndoa na binti ambaye alikuwa mke wa mtu akaachana, lakini then huyo binti akawa ni mjamzito na wakadai mimba ni huyo kijana anayemuoa. Kwa sababu hiyo sisi tulikuwa tumeokoka pia, tunafanya semina pale, tunaona tunataka kufunga hiyo ndoa, yule pastor akawa ametuita, anatuomba ushauri, lakini tayari bibi harusi yuko ndani, bwana harusi yuko nje na wazazi wameshaingia ndani, hana namna ya kuahirisha. Tukamshawishi sana aahirishe, maana ili jambo si haki mbele za Mungu. Akawa namna ya kuahirisha. Sasa aliposema acha tu nifunge, sisi tumetoka nje. Sisi tukatoka nje, mimi na yule mfanya semina. Isipokuwa mimi sikutoka nje kwa sababu nimedharau mchungaji. Nilifuata mkumbo, maana yule mwalimu wa semina alikuwa amenialika mimi. Kwa hiyo nikaona akitoka nisipotoka labda nitakuwa nimemkwaza mwenyeji wangu. Kwa hiyo tukatoka nje, lakini ndani mwangu nitamani kubaki ndani. Ila kwa kuwa rafiki yangu ametoka nje, nikaona nimuridhishe rafiki yangu. Basi tukatoka nje. Ile ndoa ikafungwa ikaisha. Ndoa ilipoisha, yule pastor akatoka nje. Pastor alipotoka nje, alituangalia kwa macho ambayo hayakuwa mazuri sana. Ni kama tumemdharau. Basi akachukua pikipiki yake, akambeba mfungisha ndoa akampeleka. Na wale maharusi wakaondoka. Alipoondoka, yule mwenyeji wangu wa semina akarudi ndani. Akasema, jamani, ndoa imeisha, waliokuja kwenye semina yangu waje tuendelee na semina. Basi wale watu wakarudi ndani, wengine wakaendelea na semina. Kukawa na manunguniko makubwa sana, tukaendelea na semina. Basi semina ikaisha, tukaachana, mimi nikawa nimerudi nyumbani na mwenyeji wangu ameenda kwao na mchungaji mwenyeji amebaki pale, lakini manunguniko mengi kwamba amefunga ndoa isiyokuwa halali, ndoa isiyokuwa halali. Basi kwa tumerudi. Baada ya muda pastor aliendelea na huduma yake yule wa Ngaramtoni, na Mungu alimuinua sana, alimuinua sana, alimuinua sana. Siku moja nikaa nahubiri mahali. Nimeenda kuhubiri mahali tu, ghafla wakainuka watu wakawa wanatoka nje. Wakawa wanisikizi kabisa na hawataki kunisikiliza. Wakawa wanatoka nje. Nikawa najiuliza watu kwa nini wanatoka nje? Miaka ilikuwa imepita kama 10 au 7. Zaidi ya miaka 8 imepita. Basi watu wakawa wanatoka nje, mimi nahubiri watu wanatoka nje, watu wanatoka nje, watu wanatoka nje. Nikawa najiuliza kwa nini watu hawataki kunisikiliza. Kwa hiyo nahubiri, sio watu wote, lakini baadhi ya watu wakawa wanatoka nje tena kwa hasira kweli, kana kwamba sifai kusimama mbele yao. Basi nikawa muomba Mungu, kwa nini hii hali inanitokea ninaposimama kuhubiri mahali watu watoka nje kwa hasira? Ndipo wakati mmoja nimeshamaliza semina kule, nilikuwa nafanya semina watu wanatoka nje, nimeshamaliza ile ibada sasa, nimerudi na tafakari na ndani na maombi yangu ya mlimani, ghafla nikapata ujumbe kutoka Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akaniambia, lile kosa ulilifanya miaka 10 iliyopita ya kutoka nje, ilikupasa ujiunge na yule mchungaji mwenyeji ambaye alifanya jambo lile akupenda, lakini na aliwaomba ushauri, lakini hapakuwa namna ya kuahirisha. Ila wewe ulitoka nje kumfuata rafiki yako. Lile kosa ulifanya ndio linakugharimu leo. Inabidi utubu lile kosa, maana ukulitubia. Na Yesu umesikia vizuri. Nachokutaza kitu kimoja ndugu yangu, usipende kuwaridhisha marafiki. Watakuingiza kwenye mtego ambao utakuwa gharama kwako baadaye. Lakini namba 2, penda kumsikiliza mchungaji aliyewekwa na Mungu kwa wakati huo. Maana Mungu anamheshimu hata kama anakosea, lakini unaona Mungu atamrehemu, maana Mungu anamheshimu. Lakini jambo la tatu, unayomfanyia mtu kwa leo, hata kama ni miaka 10, kama hutayatubia, kama hiyo dhambi hautaitubia, kuna siku itakugharimu. Na kumbuka siku kingine kimoja, mchungaji mmoja kanisa liliingia kwenye mizozoro, washirika wakagawanyika. Nusu wanamkubali mchungaji, nusu hamtaki mchungaji. Kijana mmoja akamwambia mke wake, kanisa ikawa na ibada mbili sasa, au wanaingia asubuhi, wanaingia jioni. Yule kijana akamwambia mke wake, alikuwa mzee wa kanisa, akamwambia mke wake, usiingie ibada ambayo ina mchungaji, ingia ibada yenye mchungaji. Kwa kuwa mchungaji alikuwa anapingwa sana, akabaki na waumini kama wawili kwenye ibada yake. Watatu ni mke wa jamaa, mzee wa kanisa. Lakini wale watu wakajitenga, wengine wakawa watu wengi sana, wanaingia ibada ya asubuhi, pastor akija saa 4 wenyewe wametoka. Kwa hiyo ikaendelea, lakini kijana yule akaendelea kujiunga na ibada ya mchungaji. Mwisho yule aliondoka, ikaanza lisambaratika. Sasa baadaye kijana akaja kuwa mchungaji pale. Na alipokuwa mchungaji, huduma ikaendelea vizuri. Kwa nini? Kwa sababu aliyaunga mkono maono ya mchungaji. Usiwe kinyume na mchungaji wako, muunge mkono, usimfanyie ila, maana utaivuna hata kama ni miaka 10. Mungu akubariki na Mungu akuponye. Ninachokufundisha nini siku ya leo? Na kufundisha Kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu. Amen.